Msukule. Kunifanya punda wako kwa ugomvi gani? Unaziharibu ndoto zangu babue, unazipoteza nguvu kazi.
Zuena, Zuena mwanangu, una mimba. Usiniambie neno lolote. Mtu mwenye mimba namjua na mtu asio mimba namjua. Tangu urudi kwa bibi yako sikuelewi. Hali ndani naiona imebadilika. Ukila chakula unatapika, samaki mbichi hutaki hata kumuona, mara unalamba ndimu kama sio mimba. Kitu gani? Nataka unitajie mimba ya nani?
Mami, sina mimba bwana.
Karibu kaka.
Ah, nyinyi ndio maongezi yenu, sijasikia chochote. Niulize tu kuona mara moja hapa. Acha mimi niende.
Zuena mwanangu, uliolitafuta umelipata. Kila siku nilikuwa nakwambia Zuena, ujitunze, utakuja kupata mimba, mjomba wako nkali. Leo naona hatujui kule alikokwenda, sijui kaenda kujipanga nini, sijui kuja kunichinja, sijui kufanyaje. Ukukuzaa kwetu tutakoma.
Mambo yashakuwa magumu. Kule sijui mjomba saizi itakuwa.
Unapofikia umri wako, kwa ndoto zinakuja. Kuna mdudu anaitwa gumizi.
Sijui kaenda kufanya nini na sijui anafikiria nini.
Leo tunaulizana mimba ya nani? Mwisho wa jibu.
Koko. Koko. Koko, kulikoni? Mbona hivyo?
Kigumi, kampeni yao sasa hivi zimekamilika. Umefanya kampeni kunikumbusha dadangu, pia ukafanya kampeni kwangu kujaza mimba. Kigumi, mimi na wewe sasa hivi urafiki umeisha.
Koko, mbona mimi sijui chochote eh? Unanituhumu bure tu Koko. Ah, Koko umefika mbali.
Yes! Yaani mimi na wewe sasa hivi kama tembo na simba. Asante sana.
Leo tunaulizana mimba ya nani?
Kwa hiyo huyu anachomaanisha kwamba tayari washadonoana au?
Leo tunaulizana mimba ya nani?
Hili swala inabidi kulifanyia uchunguzi, huyu aweze kunivua nguo mbele za watu. Pumbavu. Ah! Si aibu hii?
Unaziharibu ndoto zangu babue, unazipoteza nguvu kazi babue, we mbaya, we mbaya. Leo tunaulizana.
Nasema chele ule unamone kudimba chele ule.
Hodi mtaalamu.
Ah, karibu.
Asante.
Karibu kabisa.
Asante kabisa.
Eh.
Kwa mtaalamu ujue bwana nina shida. Kuna mtu amenichafulia familia yangu. Kanijazia mimba mkwangu. Sasa mimi katika hili afu vizuri pia namfahamu bwana Chipangwe. Kwa hiyo ujue hapa lengo langu tumpe adhabu ya dunia. Alishe damu mpaka kufariki kwake au hapana tumkate kiume chake. Katika mawili haya chagua moja hapo ambapo tunaona kuna unaliweza kwa haraka tulifanye. Hapo hapo.
Sasa hatuwezi kufanya jambo bila uhakika, sawa? Ngoja tuangalie kwanza ili ujue nani mbaya wako.
Mimi bana mfahamu bwana Chipangwe.
Hilo halina shida. Kwa hiyo cha msingi ngoja tuangalie sekondari, tuangalie hapa.
Sawa, hilo sina pingamizi nalo. Angalia.
Sogea, usiogope, angalia. Umeona?
Ndio mtaalamu.
Sasa basi. Ile mimba sio ya Chipangwe.
Kwa hiyo mtaalamu unanisaidiaje kuhusu hili?
Nitakusaidia sisi tutoke tukamtoe sukule. Kwa huyo mlengo huyo.
Nitashukuru sana mtaalamu kama utanisaidia hili.
Haya, hamna shida, ngoja nijiandae afu tuondoke.
Sawa, haina taabu.
Sawa.
Basi mimi hapa ni au
Nisubiri kidogo.